Ni matumaini yangu hu mzima wa afya mtazamaji wa Global TV Online, na hii ni habari ya kusikitisha. Ni msanii ambaye ni mwigizaji mwanamama wa Bongo Movie Leyness Ngunguye amefariki dunia akiwa kwenye dimbwi la damu baada ya kupigwa na risasi na watu wasiojulikana nchini Afrika Kusini. Tukio hilo lililoacha simanzi nzito kwa Watanzania waishio nchini humo limejiri hivi karibuni maeneo ya mgahawa wa Nando's jijini Johannesburg huko Afrika Kusini. Kwa wale ambao hawamfahamu Leyness, ni Mtanzania aliyekuwa anapeperusha bendera ya Bongo Movie Afrika Kusini tangu mwaka 2000, huku kazi zake na wenzake zikisambazwa na kampuni ya Steps Entertainment yenye makao yake hapa nchini. Leyness alianza kazi hiyo tangu mwaka wa 2000 ambapo kazi yake ya kwanza iliyomtambulisha kwenye ulimwengu wa filamu ni ya Bad Friend aliyoigiza kama dada wa Uswahilini. Na katika filamu hiyo Leyness alitumia jina la uigizaji la Emmy akiwa na washiriki wengine wa hapa Bongo kama Ummy Wenslaus maarufu kama Dokii, Dadi Ramadhan, Ashura Ng'anga, Maximilian Bushoke na Fortunatus Kasomfi. Na pia msanii huyu alishawahi kushiriki utengenezaji wa sinema ya Nephew akiwa kama mwongozaji mkuu. Kutokana na tukio hilo, tuliweza kumtafuta ndugu wa marehemu Leyness na akisimulia kwa machungu kifo hicho baada ya mazishi ya Leyness yaliyofanyika mapema wiki hii Chamazi jijini Dar es Salaam. Ndugu wa marehemu aliyekuwa akiishi naye Afrika Kusini ambaye anafahamika kwa jina la Darlene Ngunguye alieleza kisa na mkasa wa kusikitisha. Darlene alisema kuwa anakumbuka ilikuwa mchana ambapo dada yake huyo alimwaga kwamba anaelekea sehemu iitwayo Nando's. Alipomuuliza anakwenda kufanya nini, alimwambia anakwenda kufanya shopping ya vitu vyake mbalimbali. Darlene anasema kuwa Leyness aliondoka nyumbani na mmoja wa marafiki zake wa karibu ambaye ndiye walikuwa wakipenda kutoka wote mara kwa mara. Na nukuu hapa anasema hivi: ilikuwa hivyo, lakini baada ya muda nilipata taarifa ya kunidanganya kuwa dada yangu amepatwa na tatizo la presha ghafla. Hawakutaka kuniambia amepigwa risasi. Nilitoka nikaenda hospitalini alikofikishwa kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza na baadaye kutaka kumuona. Ndipo nilielezwa kuwa itakuwa ngumu kutokana na hali yake kuwa mbaya. Niliendelea kusubiri ili nifanikiwe kumuona, lakini muda mfupi nilipatiwa taarifa kwamba ameshafariki dunia kutokana na kutokwa damu kwa muda mrefu kupitia jeraha la risasi aliyopigwa mguuni, kisha akatokwa na damu nyingi zilizotengeneza dimbwi baada ya kuanguka chini. Nilipopata taarifa ya kifo chake sikukubali kwa urahisi. Nilijaribu kumuuliza kwa hisia ya tofauti, ndipo aliponiweka wazi kuhusiana na ishu iliyotokea kuwa walipokuwa mjini walivamiwa na watu wasiojulikana na katika kupambana kujiokoa ndio walimpiga Leyness risasi mguuni. Alisema baada ya kupigwa risasi alianguka akawa anatokwa na damu nyingi sana zilizosababisha kuloa chapa chapa, kisha kukimbizwa hospitalini kwa msaada wa Wasamaria wema ambako hakukaa sana kwani alifariki dunia. Darlene aliendelea kueleza kuwa baada ya kupata taarifa hizo za kina, alikumbuka nyuma kwamba dada yake alishakuwa na tofauti na mmoja wa marafiki zake ambaye alishamweleza kuwa kuna wakati anamtumia ujumbe mfupi wa vitisho. Darlene aliendelea kusema kuwa baada ya hayo yote kutokea, aliwasiliana na familia yao iliyopo Tanzania pamoja na dada yake mkubwa anayeishi nchini Kenya na wasanii wa filamu aliokuwa nao nchini humo kwa ajili ya maandalizi ya kusafirisha mwili kuja Tanzania. Nikimnukuu Darlene hapa anasema hivi: ninashukuru kwa kweli, nilipata ushirikiano mzuri wa Watanzania waishio nchini Afrika Kusini na kufanikiwa kusafirisha mwili kutoka Afrika Kusini hadi Tanzania hadi kufanikisha safari yake ya mwisho. Naye mmoja wa Watanzania ambaye ni mwigizaji anayeishi nchini Afrika Kusini, Fortunatus Kasomfi, alisema kifo cha Leyness ni pigo, kwani walikuwa wamefikia hatua ya kujiendesha wao kama wao na kuondokana na mambo ya kusimamiwa na kampuni za filamu. Sina mengi ya kuongea, kubwa ni kumwombea kwa Mungu mwenzetu aliyetangulia. Yote ni kazi ya Mungu. Ni pigo kubwa sana, kwani tulikuwa na malengo ya kufika mbali kwa kazi yetu, hasa ukizingatia tunatumia Kiswahili tukiwa nchi ya watu wengine. Aliendelea mbele zaidi na kusema tayari walishaanzisha kampuni ijulikanayo kwa jina la Floyd Joyce Production ya kusimamia kazi zao, kwa kuwa kampuni ya Tanzania iliyokuwa ikisambaza kazi zao ina changamoto zake. Leyness ambaye aliolewa na mwanamume raia wa Afrika Kusini ameacha mume na watoto watatu, mmoja akiwa ni wa kike. Asante sana mtazamaji kwa kuitazama Global TV Online. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masaya na imeandaliwa na Zaina Malongo kupitia gazeti la Ijumaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.